Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja.
Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min
Abwabiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1442, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia قول يا المصنف رحمه الله، قال: فإذا قيل لك من ربك فقل ربي الله الذي رباني وربى جميع العالمين بنعمه. قال العلامة الفوزان حفظه الله: لما بين الشيخ رحمه الله الأصول الثلاثة مجملة أراد أن يبينها مفصلة واحدا واحدا بأدلتها من الكتاب والسنة. Alipobainisha huko nyuma Sheikh rahimahullah hii misingi mitatu kwa ujumla, akataka hapa kubainisha kwa kupambanua msingi mmoja baada ya mwingine kwa dalili zake katika Qur'an na Sunna. Wa min ayati Allahi fil kauni wa min al-adillati al-aqliyya, kadhalika kubainisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu, yani kuthibitisha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa yeye ndiye muumba na ndiye anayefanya yote yanayojiri katika huu ulimwengu wa chini na wa juu, kwa dalili zilizoko katika huu ulimwengu na dalili za kiakili. وهكذا يجب أن تبنى العقائد على أدلة الكتاب والسنة. Na hivi ndivyo inavyotakikana itikadi ya Muislamu ijengewe katika dalili za Qur'an na Sunna. Wa ala an-nadhari fi ayati Allahi al-kauniyya, na kwa kutizama aya za Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu, zilizo katika huu ulimwengu, min ajli an tarsukha wa tathbuta fi al-qalbi wa tazula jami'u ash-shubha, ili ile itikadi ikite mizizi katika moyo wake, itulizane katika moyo wake na kukaa imara. Na kwa dalili za Qur'ani na Sunna huondoka shubha zote ambazo pengine huenda zikawa katika akili ya Muislamu. Izingatia dalili za Qur'an na Sunna, zile shubha huondoka. Wa amma al-aqaidu al-mabniyatu ala ash-shubuhat, ama itikadi ambazo zimejengewa juu ya hoja tata ambazo hazina msingi. Inawezekana kuwa mtu akatoa aya lakini maana yake siyo hiyo, akavunja shingo ya dalili ya Qur'an na Sunna ili iendane na kile anachokitaka yeye. Hizi zaitwa shubuhat. Kwa hivyo itikadi zilizojengewa shubuhat, wa ala shukuk, na itikadi zilizojengewa shaka shaka, wa ala aqwali nnas, na itikadi zilizojengewa maneno ya watu, mtu amezungumza basi imekuwa itikadi. Wa taqlid al-a'ma, na kuiga kipofupofu.
Fa innaha aqaidu zailatun la tathbut, itikadi kama hizi ni itikadi ambazo haziwezi kubaki imara, zitaondoka tu. Wa hiya urdhatun linnaqdi wa urdhatun lilibtal, na itikadi kama hizi ni sehemu ambayo yaweza kukosolewa na kuvunjwa hoja zake, maanake hazina nguvu, na kubatilishwa, sababu waitakidi jambo ambalo halina msingi wote. Na mifano itikadi kama hizi ni mingi sana, mifano yake ni mingi, na hasa katika mujtamaat leo ukitizama, kwa vile wengi katika watu, bali wengi katika Waislamu hawajishughulishi katika kuisoma itikadi yao katika Qur'an na Sunna, utapata kuna itikadi nyingi sana zimeingizwa ambazo hazina msingi wowote, hazina msingi la katika Qur'an wala katika Sunna wala katika akili timamu pia ya mwanadamu pia hawezi kuitakidi jambo kama hilo ikiwa akili yake yafanya kazi. Kwa mfano, jambo la at-tatayyur, kuitakidi ukorofi kwa kitu chochote kile, kama mfano ndege. Kuna baadhi ya watu waitakidi kuwa ndege yule ambaye hujulikana sana hapa kwetu kwa jina la baba watoto, Kiingereza aitwa owl, nafikiri aitwa bundu ama bundi, Kiarabu aitwa albuma, ana sura hivi ya duara. Huku kwetu watu waitakidi kuwa yule ndege akitua katika nyumba basi pale patakufa mtu, akitua katika nyumba fulani patakufa mtu. Hivi katika akili timamu, ndege kama yule maskini ana athari gani katika kufa kwa mtu ama kuhuika kwa mtu? Ana uwezo gani wa kufanya mtu afe au akaishi? Yule ndege akitua kwenye nyumba yako, maana yake nyumba yako imejaa panya. Nenda kasafishe paa lako limejaa panya, sababu yeye waje kutafuta panya ale, ende zake atafuta riziki yake. Sasa hapo kwako ikiwa kuna uchafu kama huo, yule ndege atakuja kula riziki yake. Lakini kuna watu waitakidi kuwa huyu ndege akitua katika ile nyumba, khalas, pale patakufa mtu. Na hili jambo aliitakidi kabisa ndani ya moyo wake. Lakini ukiliangalia hili la kuitakidi jambo kama hili lina mashiko katika Qur'an na Sunna? La. Katika akili timamu pia halikubali. Kwa itikadi kama hizi ambazo ziko nyingi hazikujengewa katika misingi ya Qur'an na Sunna, utakuta kuwa moja kwa moja zaisha, hazina msingi wowote. Kama vile walivyokuwa washirikina wakiitakidi juu ya masanamu yao, na mitume wa Allah wakija kuwalingania kusimamisha hujja, ikawa ile batili yao haina pa kushikilia na pa kusimama. Waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Batil siku yote ni yenye kujificha na kukimbia inapokuja haki. Kwa hivyo kuna umuhimu sana Muislamu asikubali kuitakidi chochote isipokuwa kwa dalili ya Qur'an ama Sunna. Mtu akikwambia jambo, hebu toa hoja, dalili ya Qur'an ama Sunna, kwa hili jambo sisi tufaa kuliitakidi. Akikupa dalili katika Qur'an na Sunna, alhamdulillah. Hakuna dalili, sio sawa kuliitakidi. Fala tathbutu al-aqidatu wala sa'iru al-ahkam ash-shar'iyya illa biadillati al-kitabi was-sunnah wa bil-adillati al-aqliyyati al-musallama. Kwa hivyo hakuthubutu itikadi na nyinginezo katika ahkam za kisheria isipokuwa kwa dalili za Qur'ani na Sunna na dalili za kiakili ambazo wanadamu wamejisalimisha kwa hizi ni dalili za kiakili. Kama kwa mfano, haiwezekani kuna mbingu na ardhi na milima na bahari na mito kisha kuwe hakuna aliyeziumba.
Hii ni dalili ya nini? Ya kiakili ambayo hakuna mtu ambaye wakataa. Hakuna mtu aweza kukataa. Anayekataa jambo kama ile ataonekana na wazimu. Lakini wako ambao wanasibishwa kuwa hao wamesoma sana elimu ya dunia, wanaokanusha jambo kama hili. Lakini akili timamu ya mwanadamu haiwezi kukataa jambo kama hili. Na kuna mengine ambayo yakhalifu sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu, ambayo mwenye akili timamu katika fitra pia hawezi kuyakubali. Nitawapa mfano. Makhurafi, juzi mmesikia clip ya mmoja wao, nafikiri ni Albidhi yule, aeleza kuhusu bwana mmoja alihifadhi Qur'ani au alifunzwa Qur'ani nzima na maiti. Sasa mbona mwacheka? Kubali, na lazima uitakidi. Kubali, eh? Sikiliza story. Paukwa pakawa. Kuna bwana mmoja alikuwa yuwasoma kwa ustadhi wake. Yule ustadhi alikuwa msusuavu, mtumia neno hili, mkali sana. Mmoja akampiga sana mpaka yule mwanafunzi akasema mimi siji kusoma tena, kama hivyo. Yenda zake akamsikia ustadhi Yusuf yuko kaburini, sijui Yusuf sijui nani. Au usiende bana, mimi nitakusomesha kutoka kwenye nini? Kaburi lake. Akawa kila siku usiku usiku yuenda yuwasomeshwa. Kwa mwaka mmoja akahifadhi Qur'ani yote, lakini hakusomeshwa madrasa, ansomeshwa na yule maiti. Nafahamu sijui. Ukifika hapa utafanya hivi, ulipitia madhara nini ukatoka labda bila kupiga tembe zako, mzima akili yako. Yani sisi tukae wewe tukusadikisha maneno kama hayo? Alikuwa siende kwa Ustadhi Yusuf, angekwenda Madina akaketi raudha akasomeshwa na Mtume sallam, ingelikuwa bora zaidi, mbora wa viumbe alayhi salatu wassalam. Na hakuwafundisha masahaba wake baada ya kuondoka duniani alayhi salatu wassalam. Sasa haya yamezidi sana hapa kwetu, na watu wa sunna wamekuja kuwafungua nyinyi akili kuwa hawa jamaa wawachezea akili zenu, wazifanye nyinyi kama kitu cha kijinga, muamini kitu chochote mnachoambiwa. Huyu huyu kabla ya hapo nimesikia nyingine kali zaidi pia, naanza na paukwa pakawa. Sikiliza, kuna bwana mmoja mtu wa maulidi alimfanyia dawa mama mmoja ili asilimu. Yule mama akamwahidi, mimi kabla sijafa nitasilimu. Mara akafa kabla ya kusilimu. Yule bwana alipopewa habari akasema haiwezekani, aliniahidi kuwa atafanya nini? Atasilimu kabla hajafa. Vipi ankufa bila kusilimu? Akaja mpaka kwa maiti ya yule mama. Kisa kama hivi, si exact words yani. Kamwambia, wewe uliniahidi kuwa utasilimu kabla hujafa, mbona unkufa kabla ya kusilimu? Yule mama akaamka. Sasa hapa ndio ile hora yaanza. Akaamka yule mama, kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kisha akafa tena. Waonaje hii si angepewa Abu Talib aliyemtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam akafa katika shirki? Mtume sallallahu alaihi wasallam angepewa hii. Kisha mwisho sema na hii ndiyo kazi ya nini? Ya maulidi. Sasa kwa vile watu kama hao wafanya akili za watu kuwa ni za kitoto, yani waelewa maneno kama haya, maneno kama haya wayakubali. Wacha na sisi pia tutumie lugha hiyo hiyo, kuwa msiwafanye watu ni juhala. Jamani, naomba mpime wakati mwazungumza, pimeni. Kuna mambo ya kuzungumzwa, kuna mambo haikubaliki, la katika dalili za Qur'an, la katika dalili za sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la katika, yani nenda kwa adilla zozote za kisheria, jambo kama hili haliwezekani.
Haliwezekani. Alafu msiwatishie watu kusema kuwa na fulani yule ni shahidi wangu katika hili, wala hata siku moja tujamuona ushahidi akija akizungumza. Na mwingine akaja kutoka sijui msikiti wa Mnarani, sijui karibuni hivi, clip yaenezwa, mzee maskini maskini azungumza kuhusu zawadi walioletewa na mahabaibu waliotoka Hadhramut. Alikuja akaweka jiwe la msingi pale kwenye kona, asema msikitini pale, ukienda kuswali rakaa mbili, asema ukiomba chochote kabuli. Watu wapata tabu kwenda Raudha mpaka Madina, waminyana waingie Raudha ya nini jamaa? Mnarani wapi? Kilifi. Nenda Kilifi tu hapo, panda matatu pale, nenda Kilifi, kuna jiwe pale liwekwa. Wacheni mambo kama haya ya jamaa, hadha min aljahl wasafah. Haya mambo hayana dalili la katika Qur'an la katika Sunna. Mwajengee itikadi zenu nyinyi katika kitu gani nyinyi? Ni hawa jamaa wafikia hali sasa ni mbaya sasa. Alafu sasa wewe usishangae na yule mzungumzaji, pengine labda akili yake si nzima. Shangazwa na wale wanaosikiliza, hawawezi kumwambia yeye shekhe, angalia kidogo hiyo, eka kando hiyo, zungumza mengine. Kuna mengi ya kuzungumza, si hayo. Lakini jamaa husikiza bwana, na wakatikisa vichwa na wakakubali. Waliajli dhalika summu bilkhurafiyin. Sasa ukitaka kujua sababu ya wao kusema mbona tuitwa makhurafi, kwa sababu hii, sababu itikadi zenu hazikujengewa katika Qur'an na Sunna, zimejengewa na fantasy. Unajua fantasy? Katafute kwenye Oxford Dictionary uone maana yake nini. Ndio itikadi zao, visa ambavyo havina msingi wowote. Walihadha akthara الشيخ رحمه الله من سياق الأدلة على هذه الأصول الثلاثة. الإمام المجدد azungumzwa vibaya sana na makhurafi, wahabi wahabi. Wallahi mimi nimetoa challenge zamani kwa makhurafi wakosoe al-usul thalatha katika kitu kimoja peke yake alichokhalifu Qur'an na Sunna, si viwili. Hii al-usul thalatha risala ndogo sana, sio? Watoe kosa moja tu, si kuwa hakosei, lakini katika al-usul thalatha hapa hakuna hata moja mweza kukosoa. Siku zenda siku za rudi, hatusikii chochote, kimya. Kama ni mbaya huyu amekuja kutufundisha kufru, tuonyesheni sehemu moja katika al-usul thalatha ameandika maneno yanayokhalifu Qur'an na Sunna, moja peke yake hampati. Sababu hapa sema Sheikh akakithirisha kutaja dalili katika Qur'an na Sunna juu ya hii misingi mitatu. Fala yamurru aslun minha illa waqad da'amahu bil adillati wal barahin al yaqiniyya allati tatrudu ash-shukuk wal ahwa wa turasikhu al-aqidata fi al-qalb. Kwa hiyo hakuna jambo lolote katika haya aliyotaja isipokuwa amelisukumizia dalili na hujja za yaqini ambazo zafukuza kila aina ya shaka na kila aina ya matamanio ya nafsi na ahwa na bid'a, ikakitisha itikadi katika moyo wa Muislamu. Sababu itikadi ya kita ikiwa mtu ana dalili za Qur'an na Sunna. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala walipozungumza waliozungumza kufara na mushrikin, akawaambia qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Hoja kwa yale unaoyasema yatilie nguvu na hoja. Qawluhu rahimahullah, fa idha qila laka ay su'ilta man rabbuka, ukiulizwa kwa mfano nani mola wako mlezi. Wa hadha su'alun waridun satusalu anhu fi dunya wal akhirah, fala budda an ta'rifa rabbaka azza wa jalla wa an tujiba bijawabin sahihin mabniyin ala al-yaqin wal burhan. Hili suali waweza kuulizwa pengine hapa duniani usiulizwe, hakuna mtu atakusimamisha njiani akuulize man rabbuka, lakini kwa yaqini katika kaburi lako utaulizwa. Kwa hivyo ni lazima umjue Mola wako mlezi kwa dalili, kwa hujja, na ujibu jawabu hili Kwa jawabu sahihi. Swali hili ulijibu kwa jawabu sahihi lililojengewa yaqini na hujja. Faqul rabbi Allah, hadha huwa aljawab. Mola wangu mlezi ni Allah. Alladhi rabbani wa rabba jami'a alalamin bini'amihi. Alladhi rabbani, yule aliyenilea mimi, wa rabba jami'a alalamin, na kuwalea walimwengu wote, bini'amihi, kwa neema zake. Hadha istidlalun aqliyun, na hii ni dalili ya kiakili. فالرب جل وعلا هو الذي يربي جميع عباده بنعمه. Allah Mola wetu mlezi ni yule ambaye amewalea viumbe wake wote, waja wake wote kwa neema zake. Wayughadhihim birizqihi, Allah ndiye anayewapa riziki yake wakala ili kukua mpaka kufa kwao. Yakhluquhum ba'da an lam yakunu shay'an madhkura fi butuni ummahatihim khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalath. Allah subhanahu wa ta'ala awaumba baada ya kuwa hawakuwa ni wenye kutajwa. Aslan, asli ya watu, baba yao Adam alayhi salatu wassalam, kabla ya kuletwa duniani hakuwa ni kitu kinachotajwa, hakuwa ni kitu kinachotajwa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamuumba akamleta katika huu ulimwengu. Kadhalika kizazi chake, kila mmoja wetu leo akijiangalia miaka 100 kabla ya leo alikuwa ni mtu anayetajwa? La. Allah subhanahu wa ta'ala akamleta hapa duniani baada ya kuwa alikuwa hayuko wala hatajiki yeye, akaja hapo ulimwenguni. Allah subhanahu wa ta'ala kamuumba huyu mwanadamu katika tumbo la mama yake, umbo baada ya jingine, polepole mpaka akakamilika. Yuko katika kiza ndani cha ufuko na tumbo la mama yake na uzao wa mama yake, yuko ndani katika kile kiza Allah amuumba. Wayusilu ilayhim arrizqa hatta fi butuni ummahatihim, na awafikishia riziki mpaka katika matumbo ya mama yao. Jambo la ajabu ambalo mtu hakai, sijui kwa nini hakai akafikiria wakati mwingine, yule mtoto anapokuwa katika tumbo la mama yake huvuta vipi pumzi kwa ndani ya tumbo la mama yake? Najua utaleta science nyingi hapo, jua hivi, haya tumkubali. Mbona akitoka siku ya kwanza tukimzamisha kwenye maji wafa, ukamregesha huko kwenye tumbo, huflia mbali. Sasa we huwezi kufikiria kuwa aliyefanya haya yote na kukusaidishia haya yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akafanya hili jambo liwezekane, yule mtoto akaishi miezi 9 katika tumbo la mama yake, akatoka yuko hai mzima, akakua mpaka pale alipofikia. Hizi zote hizi ni neema za nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika yanmu jismu aljanini fi batni ummihi wa yakbur. Riziki Allah amfikishia katika tumbo la mama yake, na ndio yule mtoto akafanya nini? Akakua, akakua mpaka akakamilika. Li'annahu yasilu ilayhi arrizq min Allah subhanahu wa ta'ala wa yasilu ilayhi alghidha, chakula chamfikia kule ndani ya tumbo la mama yake na riziki yake yamfikia kule. Thumma tunfakhu fihi ar-ruh, kisha apuliziwe roho. Fayataharraku wa yahya biidhnillah, anza kuwa na haraka na kuhuika kwa idhni ya Allah. Hadhihi tarbiyatun fil batn, huu ni ulezi ambao Allah amlia nao katika tumbo la mama yake. Thumma idha kharaja fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yurabbihi bini'amihi bis-sihhati wal 'afiyah wa yudirru alayhi labana ummihi. Akitoka nje Allah subhanahu wa ta'ala amlea tena na neema zake, azidi kumlea na neema mbalimbali, akampa siha na afya, akamjaalia maziwa kwa mama yake anayonyonya. Fayataghadha ila an yakula at-ta'am wa yastaghni 'anil halib. Tizama chakula chake amemfanyia sahali, anyonya kwa mpaka akue, aanze kula chakula, awe ametosheleka kutokamana na kutumia maziwa ya mama. Thumma yanmu shay'an fa shay'an aqluhu wa sam'uhu wa basaruhu, Kisha akuwa polepole akili yake, masikizi yake, kuona kwake, yanmu shay'an fa shay'an hatta yablugha al-hulum, akuwa mpaka abaleghe. Thumma yanmu wa yanmu hatta yablugha ashuddahu wa yablugha 40 sana, kisha iwakuwa we mpaka afika umri wa miaka 40. Wayakunu fi ghayati alquwwa, na hapa ndio huwa katika kutimia ile nguvu ya mwanadamu. Faman alladhi yughadhihi min yawmi an khalaqahu fi batni ummihi ila an yamut, ni nani ambaye ampa riziki huyu kuanzia yuko ndani ya tumbo la mama yake mpaka kufa kwake? Man alladhi yughadhihi thumma man alladhi yasughu hadha at-ta'am wa hadha ash-sharab fi jismihi fayasilu ila kulli khaliyatin wa 'adala, nani ambaye humfanyia sahali ile riziki anapokula ikaingia katika viungo vyake, ikaingia katika misuli yake, ikawa chafanya kazi kile chakula vizuri kabisa? Nani aliyemfanyia hayo yote? Wa ila kulli makanin fi jismi, ikawa kile chakula chaenda katika kila sehemu ya mwili wake. Na wallahi kila mmoja wetu sasa hivi alipokaa hapa hawezi kuwa na uwezo wa aina yoyote wa kupeleka moyo wake anavyotaka kupiga, wala tumbo lake namna ya kusaga chakula, wala mafigo zake namna ya kusafisha yale yaliyoko ndani ya mwili wake. Hakuna mtu ajua chochote kilichoko ndani ya mwili wake, aishi tu yeye, aishi tu yeye. Allah ndio anayempelekea kila kitu. Kisha hakuna jeuri kama yeye ya kumwona mfanyia jeuri Allah subhanahu wa ta'ala. Man anta ya ayuha nnas inma baghyukum ala anfusikum man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha. Wa huwezi kumdhuru chochote Allah subhanahu. Innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Usidhanie waweza kufikia hali eti ukamdhuru Allah au ukamnufaisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ghaniyun anha anna ya ayuha nnasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Nyinyi ndio wahitaji kwa Allah, tena wahitaji kikweli. Lakini angalia wewe, mtu huyu huyu ambaye ni jeuri katika hii ardhi, lau kama ataguswa na mtihani mdogo tu, Allah akamgusa na mtihani, moja kwa moja arudi sasa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba. Amuomba Allah amuondolee yale madhara aliyokuwa nayo. Na hii ni Allah amemuumba nayo mwanadamu, tauhid ar-rububiyya. Ajua kuwa Allah ndiye anayetoa riziki, Allah ndiye anayehuisha, ndiye anayefisha, ndiye mwenye kumiliki kudhuru na kunufaisha. Haya yote yajua, hata akifanya jeuri. Kwa hivyo hizi neema zote Allah ndiye alimuumba. Alladhi yushahi ilayhi at-ta'am wash-sharab, nani ambaye humfanya mwanadamu akatamani na kupenda kile chakula na kunwa? Man alladhi yasrifuhu wa yukhriju minhu dararahu, nani ambaye yani humuondolea madhara katika kile chakula na kukifanya ni sahali kwake yeye akawa yuwala akimdhuru? Man alladhi yaf'alu hadha wa yurabbi hadha al-insan, ni nani anayefanya yote haya na kumlea huyu mwanadamu? Alaysa huwa Allah subhanahu wa ta'ala? Hadha huwa ar-rabb subhanahu wa ta'ala alladhi yurabbi, huwa alladhi rabbani wa rabba jami'a al-alamin bini'matihi. Huyu ndiye Allah. Dhalikum Allahu rabbukum khaliqu kulli shay'in fa'buduhu. Huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala, muumba wenu anayewalea kwa neema zake. Yeye peke yake ndiye anastahili kuabudiwa. Kwa huyo ndiyo Mola wangu mlezi aliyenilea mimi na kuwalea walimwengu wote. Kullu ma ala wajhi al-ardi min al-awalim al-adamiyya wal-hayawaniyya wa alam al-barri wal-bahr, min akbar makhluqin ila asghar makhluqin fi al-barri wal-bahr, kulluha tataghadha bi ni'amihi wa rizqihi. Vyote vilivyoko katika hii ardhi, katika ulimwengu wa wanadamu na wanyama, ulimwengu wa nchi kavu na bahari, kuanzia kiumbe kikubwa kabisa na kile kidogo kabisa mpaka kile kisichoonekana, katika nchi kavu na bahari, vyote hula neema za Allah subhanahu wa ta'ala na riziki yake vyote. Qala ta'ala, amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqahu Hebu fikiria Allah akiizuia riziki yake, ni mtakwenda wapi? Allah akiizuia riziki yake ikawa hamna njia ya kuipata, wala watu hawakai chini wakafikiria hili. Subhanallah, mwenda baharini mkitoka mmetoka na samaki kila siku. Kila siku mwenda mkivua mkitoka na samaki. Kila siku mwala nyama za mbuzi na za ng'ombe, wala hamuulizi wa mbona haweshi. Hebu keti ufuge mbuzi wewe, kisha kula wewe kila mwezi. Wacha kila siku, kula kila mwezi, uone kama kutabakia mbuzi hapo kwako. Wewe fuga, chukua mbuzi 10 ufuge. So mimi sasa kila mwezi nala mbuzi zangu. Ikiisha mwaka huna mbuzi hata mmoja. Kwani watoka wapi hawa? Ni Allah subhanahu wa ta'ala anaijalia hii riziki, leo huku, kesho kule, kesho huku, kesho kule. Lakini wangapi wazingatia? Mwenda kila siku baharini, ni wasiwasi wenu tu, hapa sasa samaki washaisha, wamaliza wewe. Si nyinyi waovu mwatia uchafu na sumu na nini mkawaua wanyama? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amejalia riziki ya kutosha ya wanadamu. Hakuna siku itaisha riziki yao isipokuwa ile siku ambayo wataondoka hapa duniani. Na kila mmoja wetu ataishi mpaka riziki yake iishe. Ikiisha ataondoka duniani. Kwisha. Ashaandikiwa hilo. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha. Kwa hivyo hakuna mnyama yote anayetembea katika hii ardhi isipokuwa ni juu ya Allah riziki yake subhanahu wa ta'ala. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Kuna watu washindwa na wanyama, wallahi alazim, washindwa na wanyama. Allah apiga mfano hapa, wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha. Tazama wewe, kuna wanyama hawabebi riziki zao, atembea tu yeye. Allahu yarzuquha wa iyyakum. Na kuna watu pengine ana akaunti kwenye benki yake, mashaallah, Allah amemruzuku mamilioni ya pesa na bado ana wasiwasi wa riziki. Na huyu ni mnyama atembea tu yeye, mara hii riziki yake ashapata. Hajui kitakachokuja atakula nini, na Allah akampa riziki yake. Mdudu chungu wewe mwangalie upate ibra namna gani Allah anavomruzuku. Hana nguvu yeye, lakini Allah ampa riziki yake. Na kila kiumbe Allah akipa riziki yake subhanahu wa ta'ala. Hadha huwa ar-rabb subhanahu, dhalikum Allahu rabbukum fa'buduhu. Huyo ndiye Allah Mola wenu mlezi, muabuduni. Amma ghairu Allah jalla wa ala fala yamliku min dhalika shay'a. Ama asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala hamiliki chochote katika hivyo. Sasa kwa nini nimfuate? Kwa nini mimi niende kwenye kaburi nikaombe maiti wakati Allah ndiye mwenye kufanya kila kitu? Kwa nini nikatafute kiumbe kama mimi? Innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum. Kiumbe kama wewe uende ukakiombe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Aina al-uqul ya jamaa? Hizi akili saa nyingine binadamu pia kutumia akili yake hawezi, jambo kama hili liko wazi. Subhanallah. Ukiona kama haya ndio sema alhamdulillah ala ni'mati alislam was-sunnah tena wal aql as-sahih. Kuna wengine maanake hata akili zao pia hawazitumii. La al-asnam wala ghayruha la ahada yamliku min ar-rizqi shay'a wa inma huwa marzuqun makhluqun mithlak. La masanamu wala chochote, hakuna yote anayemiliki riziki chochote katika riziki. Ye mwenyewe apewa riziki, mfano kama wewe tu, mfano wake kama wewe tu. Sote sisi ni waja wa Allah, yeye ndiye anayetupa riziki, yeye ndiye anayetuneemesha. Chochote unachokihitajia muombe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huyo ndiye Allah ambaye wasema Rabbi Allah alladhi rabbani wa rabba jami'a alalamin bini'amihi wa huwa ma'budi laysa li ma'budun siwa. Inshallah kipengele hiki tutakuja kuzungumzia katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.